Nikajiuliza, huyu mchambuzi anafanya kazi kwa tasnia yake ama anafanya kazi kwa utashi wake?
Mawazo binafsi unamaanisha.
Sio, unaona vizuri? Kwa sababu ukiwa unatumia taaluma, nyeupe utasema ni nyeupe, nyeusi utasema ni nyeusi. Mtu katoka kwenye mashindano ya CHAN akiwa kama azie captain,
Tena wa Bafana Bafana ya Afrika Kusini ya Madiba.
chambuzi huyo anatokea studio moja iko Mikocheni hapa.
Yupi huyo? Rafiki yako
Studio hiyo watu wengi sana wamehamahama hiyo.
amehama. Rafiki yako yule
Achana na yule. Studio watu wengi wamehamahama.
nani?
Namba E.
Ni FM.
Hatari she.
Unamzungumzia Bokile,
Hatari she.
chuma cha Mjerumani,
Hatari she. Yaani ni jambo la hovyo kabisa.
kwamba mchezaji ameachwa.
Sisi kwa upande wetu tushachukua wachezaji ambao misimu miwili hawakucheza ligi yoyote.
Khalid Aucho.
Bahati nzuri sana wachezaji wa Yanga na kumbukumbu nao.
Si umesema nyinyi, kwani mtaji wa kwenu ndio hiyo Yanga,
Sisi, si ndio? Tushaleta wachezaji misimu miwili hawachezi ligi.
kiwapo Khalid Aucho.
Dumbia katoka timu gani? Wewe nakuuliza.
Alikuwa nje, alikuwa nje.
Nje wapi? Nje ya nyumba, nje ya yai?
Hakuwa na timu, hakuwa na timu.
Mwambie akaongee.
Mamadou Doumbia
Sio, umeelewa vizuri?
natolewa vizuri.
Mimi nasema viwango vya timu zetu tutakwenda kuviona siku ya ngao.
Hao ambao wamesajiliwa.
Ubora wa wachezaji ambao tumewasajili tutakwenda kuwaona kwenye mechi ya ngao. Mechi kubwa sana.
Hakika.
Ni mechi ambayo inateka hisia ya Watanzania wote, wana Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kwa bara la Afrika kwa ujumla. Kuna watu wako nchi mbalimbali wanaisubiri kwa hamu hiyo mechi. Na mimi nikwambie hiyo mechi
Hiyo mechi.
tukomee hapo.
Sawa. Dosa, tukisalia hapo hapo kwenye timu ya Young Africans ambayo tunataka kuizungumzia. Young Africans msimu huu naona wamerudi Avic Town. Waliondoka Avic Town, hakukuwa na taarifa yoyote, lakini watu wengi walizungumza kwamba kule ambapo walipokuwa walikuwa wanadaiwa, sasa wamerejea. Walikuwepo KMC ambapo walivamia kambi ya Simba. Sasa hivi kwenye maandalizi kuelekea dabi na michuano ya kimataifa wamerudi Avic Town. Taarifa rasmi inasemaje kwa upande wako? Najua wewe ni mtu wa karibu sana na Young Africans na unajuana vema na viongozi. Ni kweli timu ilikuwa inadaiwa?
Ni watu wangu, ni timu yangu, lakini kuna mambo hata kama unayajua sio lazima kuyasema.
Tunapigia mstari kinachozungumza.
Mimi nafikiri tutoshe kusema kila Mtanzania anapaswa kudaiwa.
Kila Mtanzania?
Anapaswa kudaiwa.
Kumbe kweli kinachozungumza.
Nimesema kila Mtanzania anapaswa kudaiwa.
Kwa hilo unalozungumza Dosa, ina maana ni kweli uvumi uliokuwa unaendelea ulikuwa na ukweli wake.
Kudaiwa sio dhambi. Dhambi ni kutokulipa madeni.
Yanga amelipa deni.
Sasa kama mtu kadaiwa, si ndio? Kalipa deni, mtaani kwake asirudi, nyumbani kwake asirudi.
Kwa anarudi.
Sio kila jambo unaolijua basi unapaswa kulisema. Tuache ya mambo, twende kwenye mpira wa miguu.
Tupigie mstari, sio?
Twende kwenye mpira wa miguu.
Sawa, hapo hapo Young Africans jana wamemtambulisha fullback kutokea Singida Black Stars. Ni kama vile vigogo wa Simba na Yanga wameamua kuibomoa Singida. Wamemtambulisha Frank Assinki, fullback wa mpira.
Ni kuwapongeza Lakini pia na kumpongeza mchezaji mwenyewe kuja kucheza timu kubwa, kuja kuandika historia kwenye timu kubwa. Leo hii hata wewe ikitokea unapata ajira kwenye kituo fulani kikubwa, hata kama usipopewa presenter, lakini itakuwa umeandika historia. Mimi ninachoamini ni mchezaji mzuri. Mimi ninachoamini ni mchezaji ambaye ameletwa kimkakati, lakini sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Patrick Israel Mwenda.
Lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri Singida.
Sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Dickson Job. Sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Ibrahim Bacca. Tuwe wa kweli kabisa.
Frank Assinki.
Tuwe wa kweli. Kuivunja ngome ya Yanga nyuma ni kuriski maisha yako mwenyewe.
Kuivunja?
Ngome ya Yanga nyuma ni kuriski maisha yako.
Acha bwana, usiseme hivyo.
Na ndio maana moja eneo ambalo kwenye Yanga lipigiwi kelele,
Safi yule.
safu ya ulinzi.
Wameiongezea nguvu Frank Assinki.
Mchezaji wa akiba huyo
Kwa namna ambavyo ulimtizama, unahisi anaweza kuisaidia klabu ya Yanga?
ataweza panapohitajika, lakini unapaswa kuelewa wachezaji wote wanaokuja kwenye eneo la nyuma wanakuja kama wachezaji wa akiba.
Ataweza? Kwenye eneo la nyuma.
Wanakuja kama wachezaji wa akiba. Ni uongo na ni dhambi kumwambia Patrick Israel Mwenda toka kwenye timu, kumwambia Dickson Job toka kwenye timu, kumwambia Ibrahim Bacca toka kwenye timu, ingia Assinki.
Humwamini, huna imani naye?
Kwangu mimi nawaamini zaidi wale waliokuwepo, kwa sababu wameshatupa kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji misimu kadhaa nyuma.
Sasa Bwana Dosa, leo ni siku kubwa kwa sisi wa Tanzania na umeshikilia jezi hapo. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wanashuka dimbani majira ya saa 2 dhidi ya Morocco. Hawa kutoka milima ya Atlas. Tuambie kwa namna ambavyo umewatazama wapinzani wetu sisi kama Watanzania, unahisi itakuwa ni rahisi kiasi gani kwenda kuhakikisha tunashinda na kuvuka kufika hatua ya nusu fainali michuano ya CHAN Afrika 2024?
Mchezo ni mgumu sana na ni mchezo ni mkubwa. Ndugu zangu wanahabari, ubora wa Morocco unafahamika, historia ya Morocco inafahamika,
Hakika hakika Dosa.
na sifa za Morocco zinafanyaje? Zinafahamika.
Hakika Dosa, hakika.
Hatuwezi kusema tunakwenda kuitoa Morocco kama sisi wa Tanzania tusipoamua kuwatoa Morocco. Tunawaambia wachezaji, sisi kama mashabiki, sisi kama wanahamasa tumefanya kazi yetu kadri tunavyoweza, na imani yangu Watanzania wengi watajitokeza leo kwenda kushuhudia hii mechi. Jukumu la sisi kwenda nusu fainali ni la wachezaji. Jukumu la sisi kwenda nusu fainali ni technical staff. Wao ndio watakuwa na dhamana ya sisi kutupeleka nusu fainali. Wao ndio watakaotufanya sisi tumalize mwendo kwenye haya mashindano. Tuna wachezaji wazuri, na uzuri wa wachezaji hawa wachani, wachezaji wa Morocco na wachezaji wa Tanzania wanafahamiana. Juzi tumetoka kuzishuhudia vilabu vyetu Yanga na Simba vikitoka kule Tabata na vilabu vya Kiarabu. Tumemuona Simba mara kwa mara anafika Morocco kwenda kucheza kwenye hizi mechi. Lakini Yanga pia tumeshamuona mara nyingi amekwenda kucheza kwenye hizi timu za Kiarabu. Si mnaona vizuri? Kwa hiyo tunakwenda tukiamini tunaweza kuwatoa Morocco. Lakini hatuwezi tukawatoa Morocco kwa kuamini bila kujitoa kwa jasho na damu. Captain wa timu ya taifa ni nani?
Taifa sasa hivi inatamba tu, wanaamua tu pale nyuma.
Yoyote anakuwa captain.
Captain Dickson Job.
Tunamwambia sisi kama Watanzania tuko nyuma yao. Yeye ndo nahodha wa hii siku ya leo. Tutacheka kwa ajili yao na tutalia kwa ajili yao. Imani yangu tunakwenda kushinda. Lakini waombe Watanzania, kiingilio kimetajwa. Mavala, kiingilio kimetajwa
Shilingi 2000, lakini mama amelipia tiketi 40,000. Jana amekupitia rais. Rais inaongozwa na Rais Samia.
kupitia serikali na wadau mbalimbali wamehakikisha Watanzania wengi wanakwenda kuangalia huo mchezo. Niwaambie rafiki zangu wa Mbagala, unacheka sana nikiwataja watu wa Mbagala.
Nafurahi ni nyumbani.
Nyumbani kwenu wewe unaishi Mbagala?
Sisi.
Wewe unaishi Tabata kitambaa cheupe.
Tuendelee.
Tiketi zimelipiwa. Watanzania ni muhimu jezi hiyo. Nikitoka Ijumaa navaa jezi na kwenda zangu uwanjani mapema sana.
Wewe mtu muhimu sana kwenye taifa letu.
Kwa hiyo niwaombe Watanzania tujitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia na kwenda kuandika historia. Hii ni historia
Hakika kweli.
moja ya kucheza robo, lakini historia kwenda kuitafuta nusu fainali. Ndugu yangu Fumau, moja ya wanahamasa ambao wamefanya kazi kubwa kipindi hiki ni yeye. Ametunga tenzi ambazo kwa sisi tunaojua tenzi zimetuteka kwenye hisia.
Kweli. Jana kakiwasha sana.
Lakini anasema kwenye tenzi zake yeye atakuwepo.
Yeah.
Na mimi nimwambie, mimi na familia yangu tutakuwepo leo Benjamin Mkapa.
Leo hiyo.
Namwambia Fumau, tenzi zile familia yangu zimezipenda na wameniambia tunataka kwenda uwanjani, moja kuishuhudia Taifa Stars, lakini pia kutupeleka kwa yule mtu aliyoimba zile tenzi.
Unakuja na yupi?
Nakuja na wote wawili.
Wote wanaofahamika na wasiofahamika.
Wote wawili nakuja nao.
Kwa ajili ya Tanzania. Asante.
Asante sana kushukuru.